Fungua pamoja na mimi neno la Mungu, Yohana sura ile ya 3. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 30 hadi mstari wa 31. Yohana sura ya 3 mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Tumefika? Tunaweza kusoma? 1, 2, twende. Nafikiri mlikuwa kidogo mnajaribu kusoma kama ndio pale nimetaka msome. Yaani unajaribu kuona kwani ndo amesema hapa. Am attach vocal kwenye usomaji wenu. Yaani ni mtu anajaribu kusema hivi yule mtumishi wa Bwana nimemsikia vizuri kweli, ni Yohana sura ya 3 mstari wa 30 hadi 31. Ndio mnasoma hivyo. Neno la Mungu alisomwa hivyo. Tena nyakati za Biblia ukifika saa ya kusoma neno la Mungu watu wanasimama alafu wanatoa sauti. Nyinyi mnasomaje hivyo? Alafu mmekaa waangalie macho yao. Hebu tusome kwa nguvu sasa pale. 1, 2, twende. Narudia, rudia hayo maneno. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Rudia maneno hayo. Ehe. Kwa nguvu zaidi. Yeye ajaye kutoka juu, yu, yu. Tena yeye ajaye kutoka juu, yu. Ehe. Kuna yeye ngapi? Tuzihesabu kwa kuzisoma kwa nguvu. Ya kwanza, mbona hivyo? Si Biblia mnayo au? Na bali yeye hana budi kuzidi, bali mimi. Hiyo ni yeye ya kwanza, si ndio? Haya, ya pili, yeye ajaye kutoka juu, huyo huyo huyo, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya nini? Ya yote. Kwa hiyo huyo anayetoka juu yuko juu ya yote. Tuko pamoja? Yeye nyingine, naam. Yeye aliye wa dunia hufanya nini? Asili yake ni ya dunia. Ehe. Naye anafanya nini?
Ukiwa na asili ya dunia unanena mambo ya duniani. Alafu yeye ajaye kutoka wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Piga kelele, Yesu Kristo yu juu ya yote. Bado sijasikia. Bado hujanishawishi. Bado hujanishawishi. Ndiyo. Darasa langu leo, yeye ajaye kutoka juu. Yeye ajaye kutoka juu. Yeye ajaye kutoka juu. Ndio darasa letu. Tuseme wote, yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Ndio. Mmoja ya watu waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwelezea Yesu Kristo vizuri sana. Tarudia sentensi hiyo. Moja ya watu waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwelezea Yesu Kristo vizuri sana na kumtambulisha kwa watu, na kumtambulisha kwa watu ili aweze kupokelewa vizuri na watu, ni pamoja na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Huyu ni mmoja ya manabii waliopata neema ya ajabu sana, sio tu kutabiri kuhusu ujio wa Masihi, sio tu kutabiri kuhusu ujio wa Masihi, lakini kuonyesha moja kwa moja kuhusu Yesu Kristo, ama kumuonyesha moja kwa moja Yesu Kristo. Hakuishia tu kutabiri kuhusu ujio wake, lakini alipata pia neema ya moja kwa moja ya kumtambulisha, ya kuwaonyesha watu Yesu Kristo ni yupi. Tupige kelele tuseme, yeye ajaye kutoka juu. Tena ndio.
Na hivyo ndivyo inavyotupasa sisi watumishi wa Mungu wote kufanya. Sio tu kuongea habari za Yesu Kristo kwa ufasaha, lakini pia kuwaonyesha watu Yesu Kristo alivyo. Ndio kazi yetu. Mjadala kuhusu Yesu ulikuja baada ya watu kumhoji Yohana kuhusu habari za Yesu, ambaye watu wengi walikuwa wameanza kumwendea, huku wengine wakiendelea kuonyesha heshima kubwa kwa Yohana Mbatizaji, wakifikiri kuwa kwa kuwa alitokea nyikani na alikuwa kama Eliya kimtazamo na kimwonekano, kwamba huenda ndiye angefaa kuwa Masihi. Hata hivyo, Yohana Mbatizaji yeye aliendelea kusisitiza kuwa huyo anayefanya wanafunzi wengi, Yesu Kristo, ndiye Masihi. Na yeye Yohana hana budi kupungua ili Yesu Kristo yeye aweze kuzidi sana. Yeye hana budi kupungua ili Yesu Kristo apate kuzidi sana. Labda some Yohana sura 3 mstari wa 26 hadi mstari wa 31. Kwenye maisha yetu tunahitaji kujua sisi kama wanadamu hatuna budi kupungua, bali Yesu Kristo kuzidi sana kwenye maisha yetu. Tumefika Yohana sura 3, niko pale pale, sijaondoka. Mstari wa 26. Tumefika. Nisikie amina kubwa kama tumefika. Vizuri sana. Hebu tusome mstari wa 26. Ndiyo. Ndiyo. Tufate vituo. Tuanze upya. Twende. Huyo anafanya nini jamani?
Alafu nini kinatokea? Ehe. Naam. Ndiyo. Naam. Mithali ya Biblia inafurahisha. Hem, soma tena hiyo mithali. Aliye na bibi harusi ndiye nani? Ehe. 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 Ehe, rafiki yake bwana harusi. Ehe. Ndiyo. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi. Mstari wa ngapi huo? Twende 31. Yeye ajaye kutoka juu, yeye ajaye kutoka juu, huyo yuko wapi? Huyo yu juu ya yote. Yohana Mbatizaji amekuwa mtu wa kwanza kutoa ufafanuzi wa kipekee akielezea Yesu Kristo sio binadamu wa kawaida, kabla hata wanafunzi wa Yesu. Na anaelezea Yesu Kristo asili yake. Asili ya Yesu Kristo sio ya dunia hii. Yesu Kristo sio wa dunia hii. Yohana anatuambia huyo mnayemuona, huyo ndio Masihi. Anaongea neno la Mungu akiwa amelipokea kutoka mbinguni. Na yeye kwa sababu hatokani na dunia hii, kwa sababu si wa dunia hii, yeye ametoka juu. Na kwa sababu ametoka juu, huyo yu juu ya yote. Na sio mtu tu wa kawaida. Yohana anawaambia ni kweli mnaniheshimu mimi, na ni kweli ni mimi nimefanya kazi ya kumtambulisha, lakini yeye ni mtu mkuu sana, mimi siwezi hata kulegeza kamba za viatu vyake, kwa sababu yeye sio wa dunia hii. Yesu Kristo sio wa dunia hii. Yohana Mbatizaji anamuelezea Yesu Kristo kwa ufunuo mkubwa ambao sio rahisi mwanadamu wa kawaida kuwa nao. Sio rahisi. Yeye Yohana Mbatizaji anamuelezea Yesu Kristo kwa ufunuo mkubwa ambao sio rahisi mwanadamu wa kawaida kuwa nao. Yohana anaelezea Yesu Kristo yeye ajaye kutoka juu. Anamfunua Yesu Kristo kwamba huyu ni wa juu, hatokani na dunia. Katikati ya umati wa watu wanaomheshimu yeye, Yohana Mbatizaji anawaelezea vile Anavyomheshimu Yesu Kristo na anavyojua asili ya Yesu Kristo ni wapi. Yohana Mbatizaji anaelezea Yesu Kristo sio nabii wa kawaida. Yesu Kristo sio mwalimu wa kawaida. Kuna upekee alionao Yesu Kristo ukilinganisha na wanadamu. Yohana anaeleza huyu mtu ameshuka kutoka mbinguni. Yaani Kiswahili kizuri, huyu mnayemuona, huyu ni mtu wa mbinguni. Ni kweli anao mwili, ni kweli anao miguu miwili, lakini mimi namfahamu huyu, huyu sio mtu wa dunia hii. Huyu ni mtu wa mbinguni. Huyu amekuja kutoka juu. Na huyu ana mamlaka, na huyu yu juu ya yote. Piga kelele mara tatu. Yesu Kristo yu juu ya yote. Sema kama unaamini. Sema kama unaamini. Yohana Mbatizaji alipokuwa anatoa hiyo kauli, alikuwa anathibitisha ama anauthibitishia ulimwengu wa wakati ule na wa sasa kuwa Yesu Kristo ana mamlaka kubwa sana kuliko hata yeye mwenyewe Yohana Mbatizaji. Yesu Kristo ana mamlaka kubwa sana kuliko hata alionayo yeye Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anaelezea Yesu Kristo ana asili ya uungu. Na sio asili ya kibinadamu. Ni Mungu aliyevaa mwili. Na ndio maana kila mwalimu wa kweli wa neno la Mungu ni lazima aweze ama awe na uhakika wa Yesu Kristo ni nani, na awe anajua kumwelezea vizuri Yesu Kristo. Kila mwalimu wa neno la Mungu analazimika kujua Yesu Kristo ni nani. Kwa sababu ni rahisi kudanganyika na kufikiria Yesu Kristo ni miongoni tu mwa manabii. Rahisi kufikiria Yesu Kristo ni miongoni tu mwa watumishi wa Mungu. Yesu Kristo ni zaidi ya hayo. Yesu Kristo ni zaidi ya hapo. Yesu Kristo yu juu ya yote. Si unasikia maneno hayo? Hakuna mwanadamu ambaye yuko juu ya yote. Ila Yesu Kristo kukuonyesha asili yake ni ya uungu. Yesu Kristo anatoka juu, na kwa sababu hiyo yuko juu ya yote. Kwa hiyo wale wanaoshindana na wewe, Yesu Kristo yuko juu yao. Wale wanaokuloga, Yesu Kristo yuko juu yao. Changamoto unazokutana nazo, Yesu Kristo yuko juu yake. Jamani, haleluya. Ukiwa na furaha, Yesu Kristo yuko juu yake. Maandiko yanasema, Yohana Mbatizaji anasema huyu jamaa yu juu ya yote. Napenda maneno hayo. Yesu Kristo yuko juu ya yote. Nataka niongee na mtu mmoja hapa leo. Nataka nikwambie Yesu Kristo yuko juu ya yote.
Maanake juu ya vita yako, yuko juu ya mazingira yako, yuko juu ya hali yako, yuko juu ya furaha yako, yuko juu ya yote unayoyapitia, yuko juu yake. Yesu Kristo yuko juu. Amen. Amen. Yesu Kristo yuko juu ya magonjwa yote. Na ndio maana akikuponya anakuponya. Yesu Kristo yuko juu ya mauti. Na ndio maana anaweza kusema kijana na kuamuru amka, mtu akatoka mautini akaja uzimani. Yuko juu ya mauti. Yesu Kristo yuko juu ya magonjwa. Na ndio maana akamwambia yule mtu birikani, wewe jitwike godoro lako na uende. Yuko juu ya magonjwa yote. Hata leo katika ibada hii Yesu Kristo yuko juu ya hali yako na atakupa ufumbuzi bila shaka. Nasema atakupa ufumbuzi bila shaka. Kama hiyo unaielewa, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele vingi. Yesu Kristo yuko juu ya yote, na ndio maana sisi kama walimu wa neno la Mungu hatuna haki ya kujaribu kuchukua nafasi yake, kwa sababu hatuwezi kuwa yeye. Ila sisi tunayo haki ya kueleza kuhusu yeye. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na ndio maana hapa kanisani tunakuletea Yesu mzima mzima. Hatuelezi hapa juu ya mafuta ya upako. Takataka hizo hapa hatuelezei. Hatuelezi juu ya upako wa vitambaa. Takataka hizo hapa sisi hatuelezei. Sisi hapa tunaelezea juu ya Yesu Kristo aliyekuja kutoka juu na yu juu ya yote. Atahusika na hali yako. Nasema atahusika na hali yako. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Asili ya Yesu Kristo. Kipengele changu cha kwanza hicho. Tungeweza kuviandika hapo vyote vitatu bila shida, pamoja kwamba sina uhakika kama nitavimaliza. Kwa hiyo cha kwanza kitakuwa asili ya Yesu Kristo. Kipengele cha pili, yeye ajaye kutoka juu. Yeye ajaye kutoka juu. Yeye ajaye kutoka juu. Kipengele cha kwanza, asili ya nani jamani? Ya Yesu Kristo. Yohana Mbatizaji ni moja kati ya manabii wa ajabu sana na wa tofauti sana. Kwa nini nasema namna hiyo? Kabla ya wanafunzi wa Yesu Kristo kutuelezea kuwa kuna mtu anaitwa Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji alianza kazi hiyo. Alianza kutuelezea Yesu Kristo ni nani hasa. Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa kwanza kutuelezea ukuu wa Yesu Kristo. Yeye anamwelezea Yesu Kristo kama asili yake si ya dunia hii, kama alivyo yeye Yohana. Anaeleza asili ya Yesu Kristo ni wa mbinguni. Na napenda yale maneno, yule wa dunia hii anaongea mambo ya dunia hii. Imeandikwa vile. Watu wa dunia wana mambo yao ya kidunia.
Mtu wa mbinguni ana mambo yake ya kimbinguni, na huyo ni Yesu Kristo. Yohana anasema Yesu Kristo hana asili kama tulionayo sisi, yeye ni wa mbinguni. Yesu Kristo anaelezwa na Yohana Mbatizaji kama ambaye asili yake ni ya mbinguni. Ndio maana anasema yeye ajae kutoka juu, mstari wetu wa 31. Yeye ajae kutoka juu. Kwa hiyo asili ya Yesu Kristo anatoka mbinguni. Yesu Kristo ni wa mbinguni. Na kama hivyo ndivyo, yu juu ya yote. Yuko juu ya waganga wote. Yuko juu yao. Yuko juu ya mambo yote. Yuko juu yao. Na ndio mtu pekee aliyeweza kutembea juu ya maji, na maji hayakuweza kumfanya azame kwa sababu yuko juu yao. Katembea katika maji kama anavyotembea katika nchi kavu. Wanafunzi wa Yesu walipomwona anafanya hivyo wakasema, mzuka. Huo ni mzuka, haya ni mapepo, hizo ni nguvu za giza. Ndivyo watu wengi wa Kristo wa leo ambao hawajawahi kuziona nguvu za Mungu zikitembea kama maji, wakiziona namna hiyo, wazo lao la kwanza linakuwa nini? Hizo ni nguvu za giza. Maana wanajua nguvu za giza sana kuliko nguvu za Mungu, na wanaamini saa nyingine nguvu za giza zina nguvu kuliko nguvu za Mungu, kwa sababu hawajawahi kuziona nguvu za Mungu za kweli kweli. Kumbuka miaka fulani kwenye kongamano fulani, fanya demonstration fulani, Wakristo wakaanza kuwaza, wanamuuliza yule mchungaji aliyekuwa amenialika, hivi hizo ni nguvu za Mungu kweli? Mchungaji akasema muulizeni yeye mwenyewe, yuko hapa. Anasema muulizeni yeye mwenyewe, ni mtu mzima, maana yuko hapa, mumuulize. Wananiuliza eti wazee wa kanisa hilo, mchungaji, hivi hizi nguvu za Mungu unazotoa ni za Mungu kweli? Kwa sababu Wakristo wengi hawajawahi kuona nguvu za Mungu, na wengine hawajui kabisa hata nguvu za Mungu ni nini. Nataka niwaambieni, Yesu Kristo yu juu ya yote. Narudia tena, Yesu Kristo yu juu ya yote. Nasema tena, Yesu Kristo yu juu ya yote. Nataka nikwambie, ukikaa vizuri na Mungu utaona nguvu za Mungu za kutisha ambazo hujawahi kuziona kwa mtu yeyote. Mmeona miujiza ambayo Mungu amekuwa anafanya hapa, eh? Hujawahi kuona kwenye neti wala kwa mtume yeyote, sio? Fanya deliverance ya maandiko hapa. Andika herufi hapa. Wangapi mnakumbuka? Ehe, ilikuwaje? Umewahi kuona kuna nabii yoyote kafanya duniani hiyo ngoma? Njoo gusa herufi ya jina lako. Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa sababu namjua Yesu Kristo ninayekuelezea habari zake. Najua uwezo wake wa kufanya mambo. Najua uaminifu wake wa kufanya mambo. Yesu Kristo yu juu ya yote. Mapepo wana nguvu, lakini hawawezi kulingana na nguvu za Yesu Kristo. Wachawi wana nguvu, lakini hawawezi kulingana na nguvu ya neno la Mungu. Magonjwa yana nguvu, lakini hayawezi kushindana na nguvu za Yesu Kristo. Yesu Kristo yu juu ya yote.
Yu juu ya yote. Kwa hiyo asili ya Yesu Kristo sio wa dunia hii. Ana mazungumzo yake hayatokani na mambo ya dunia hii. Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji anatueleza anatoka juu. Asili yake ni kule juu. Tuko pamoja mpaka hapo? Uwezo wake ni ule wa juu. Mamlaka yake ni ile ya juu. Amri yake ni ile ya juu. Utendaji wake ni ule wa juu. Maamuzi yake ni yale ya juu, kwa sababu anatoka juu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako, unamfahamu Yesu wewe? Watu wakiangalia movie za Nigeria hizo, eti mtu kabadilika kuwa nyoka, basi mtu anasema yani kuna nguvu, yani kuna nguvu za giza, yani kuna nguvu. Hizo ndio mnazoona kwa sababu wanawaonyesha. Kuna nguvu za Mungu. Ha. Muulize nabii kijana alivyodili na mfalme. Mnasoma hamsomi? Nabii kijana aliingia katika mji, mfalme akamnyoshea kidole kumkemea nabii. Maandiko yanasemaje? Ha? Mkono wa mfalme ulikuwaje? Ukakauka mkono kama kuni, mkono ukafa. Mfalme akatengua kauli, akasema ukiniombea mkono ukarudi, siwezi kukuzuia jambo lolote. Kunyosha tu hivi mkono, mkono umekauka. Alafu nabii kijana akasema, wewe mfalme hujielewi, mkono wako urudi mahali pake. Siku nyingine sio nitachukua tu mkono, nitachukua uhai mzima. My God. Umeona power hizo? Eh? Umeona power hiyo? Nakuuliza, umeona power hiyo? Nauliza, umeona power hiyo? Mganga wa kienyeji anaweza kufanya hayo? Eh? Mganga anaweza kufanya hayo? Mnaogopa mtaani tu kule wanawatisha tisha, mnakaa kinyonge kinyonge, kwa sababu ndani mwenu hamna power. Umeelewa? Kuna kuongea tu kwa ujasiri, mimi nimeokolewa. Kuokolewa peke yake haitoshi, unayo power? Dunia hii imefundishwa kushika adabu kwenye power. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Muulize jirani yako, nasikia eti umeokolewa. Muulize, power unayo? Mwambie mlokole wa kisasa. Walokole wa kisasa wamejaa maneno tu mdomoni, wamejaa kukemea tu. Hata wanayoyakemea basi yanaondoka. Sana sana wakikemea yanazidi. Walokole wa kisasa. Mlokole wa zamani alikuwa akistopisha kitu kina stop. Mmeona mara ngapi hapa mimi nikizuia mvua isinyeshe na hainyeshi? Na inanyesha hapa nasema katika ondoka. Mara ngapi? Zaidi ya mara 10, mara 5, sio? Hata nikisema mpaka wewe unapata wasiwasi kwamba mchungaji leo ataferi, mvua hii kubwa, hii mvua kubwa itaacha. Inaacha iache. Mimi sio wa hapa. Namjua ninayeongea habari zake. Piga kelele, sema amina. Haya mambo umeyaona hapa kwa macho yako ya nyama, si ndio? Hiyo ni kukuonyesha sio tu na ujasiri, ninayo pia hiyo power inayotakiwa kufanya vitu viende. Na amuru hiyo power iwe juu yako leo kwa jina la Yesu. Yohana Mbatizaji anatueleza huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu, hiyo sio namba ya kawaida mwanangu. Hiyo namba sio ya hapa. Hii ni namba ya mbinguni. Hii ni chata ya mbinguni. Huyo Yesu, huyo Yesu sio kama manabii wengine. Huyo Yesu, huyo Yesu sio kama walimu wengine. Huyo sio mwalimu wa hapa. Hizo level ni level za mbinguni. Huyo amechuka kutoka juu. Huyo ana uwezo kutoka juu. Huyo yuko juu ya yote. Baya ya. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Unapungukiwa power. Ni Mkristo kwa jina, ni Mkristo kwa kukiri, lakini unayo hiyo evidence Eh? Ndio unasikia sasa watu wanadanganyana, maombi ya kuamka usiku, maombi ya usiku wa manane sio maombi ya kawaida. Huyo mwalimu anayeongea maneno hayo lazima kuna kitu hakiko sawa kwenye kichwa chake. Anaonekana akili zake sio nzuri. Yaani ni fundisho kabisa, usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane sio ya mchezo. Unaonekana kichwa chako sio kizuri mwalimu. Yesu Kristo alisema wakati wote usiku ni wa nani? Aliwaambiaga usiku ni wa nani? Eh? People are losing their head na kufundisha false doctrines za kijingajinga hizo. Ni kama wanaambiana ukichelewa kuomba Waislamu wakawa wameshasoma azana, yani maombi yako yatakuwa yameharibikiwa. Are you people mko sawa kichwani kweli? Ni kwa sababu watu hawajui hata wanachokiamini. Hamjasikia fundisho kama hilo? Eti mtu anasema mimi itabidi niwahi kabla ya azana. Alafu siku ambayo azana imemuwahi anasema oh, siwezi tena kuomba, siwezi kupata tena ushindi kwa sababu wameshanichafulia hali ya hewa. Ishi. Are you okay? Narudia tena, yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Hicho Kiswahili unakielewa? Yeye ajaye juu, yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Apige azana, alale msikitini. Umeelewa? Muda ambao mimi nataka kuzungumza na Mungu wangu yu juu ya yote. Sio kama unaelewa sentence. Muda ambao mimi nataka kuzungumza na Mungu wangu yu juu ya yote. Na hakuna jambo ambalo Mungu wangu haliwezi, kwa sababu yu juu ya yote. Mtu anaweza kuchafua anavyoweza, Mungu wangu yu juu ya yote, anaweza kusafisha anavyoweza. Tuko pamoja? Tumeona Yohana anatuonyesha asili ya Yesu sio ya dunia hii. Mazungumzo ya Yesu sio ya kidunia hii. Manake na uwezo wa Yesu Kristo sio wa dunia hii. Yohana Mbatizaji anapotuelezea Yesu Kristo kwamba yuko juu ya yote, anafunua faida kubwa zenye maana pana sana. Na hapo niko kipengele changu cha pili, yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Anafunua faida kubwa sana kwa kila mwamini katika ulimwengu huu. Inaonyesha kuwa Yesu Kristo ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Ana heshima ya kipekee na nafasi ya kwanza katika kila jambo.
Yesu Kristo ana heshima ya kipekee na nafasi ya kwanza kwa kila jambo. Yesu Kristo kuwa juu ya yote ina maana gani na ina faida gani? Yesu Kristo kuwa juu ya yote ina maana gani na ina faida gani? Ningeweza kukupa mambo 10, lakini kwa kukomboa muda nitakupa mambo 6 ili uelewe Yesu Kristo kuwa juu ya yote ina maana gani na ina faida gani. Kwa sababu kama hujui hiyo, ni rahisi kutishwa na mbwembwe za wanadamu. Ndio maana lazima mjue Yesu Kristo yu juu ya yote. Nasema Yesu Kristo yu juu ya yote. Ina maana gani Yesu Kristo kuwa juu ya yote? Moja, ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu Kristo ndiyo mamlaka ya mwisho. Mathayo 28:18. Oh, nyumba hii wachawi wanaichezea, hii nyumba hakai mtu. Hiyo nyumba ndio ya kukaa mlokole sasa. Ndio namwambia mwenye nyumba, naomba niikae hii nyumba niitakase, nitakaa miaka 2 bila kulipa kodi, baada ya pale nitakuwa nakulipa kodi. Namna hiyo. Lakini mlokole, oh, nyumba hii watu ukilala ndani unajikuta umelala nje. Huna power. Mimi naogopa fulani ataniroga. Mimi pale wana ule mtaa. Watu wanasema hii machimbo ina washirikina wengi. Mimi nimesema hii mimi ndo nimeichagua. Mimi niko nao hapa hapa. Yaani machimbo haijanichagua mimi, ila mimi nimeichagua. Uoga woga tu. Hebu soma maandiko hayo. 28:18. Nani kafika hapo? Yesu akaja kwao akasema nao nini? Akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote. Kanisa zima sema nimepewa mamlaka yote. Hem, rudia maneno hayo, nimepewa mamlaka yote. Neno yote maana yake yote. Umeelewa? Ana mamlaka yote. Ina maana kama kuna mfalme, Yesu Kristo ana mamlaka dhidi ya huyo mfalme ambaye nyinyi mmemtawadha kwa mfalme. Kama kuna shetani, Yesu ana mamlaka dhidi ya huyo shetani aliyoko. Kama kuna mapepo yana nguvu ama yana mamlaka, Yesu ana mamlaka dhidi ya pepo hao. Na ndio maana siku moja mbinguni Mungu anawaza tu katika mawazo yake na kuzungumza, nani atanisaidia? Nataka nimuue yule mfalme, nimuue kiroho mbaya. Ila kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu sitafaulu kumuua kiroho mbaya. Yaani yule ningemuua kiroho mbaya, pepo akajitokeza kutoa msaada. Kwani aliitwa? Pepo akasema nipo, mzee wa kuua watu kiroho mbaya. Au amsomi maandiko? Mungu akasema utamfanyaje? Pepo akasema nitaingia kwa manabii wake kwanza. Nitaanza kwanza kumchochea, nitawaingia manabii wake wote watatabiri uongo. Alafu nitampeleka kwenye shughuli. Pepo akajitolea. Ndio ujue Mungu ana mamlaka yote. Sisi tunamtumikia Mungu mwenye mamlaka yote. Wanaluka na ungo, we luka na ungo, we luka na kijiko, we luka na ufagio, wewe luka na unachojua. Mungu tunayemtumikia sisi ana mamlaka yote. Kwa Hiyo tunaweza kukushusha mahali popote saa yoyote, tukasema shuka, kaa chini hapo. Mungu ndio mwenye mamlaka yote. Sijui kama unaielewa hiyo. Anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote. Wapi na wapi? Piga kelele kanisa zima, wapi na wapi? Yesu Kristo ana mamlaka yote, wapi na wapi? Nauliza wapi na wapi? Mbinguni na wapi? Nani ana mamlaka yote huyo? Ndio maana Yesu akitaka kitu kifanyike kinafanyika. Yesu akikataa kitu kisifanyike hakifanyiki. Ndio maana wameshindana kutaka kukuondoa, hawajakuondoa. Na wameanza bila wewe kujua mpaka umejua nani anatafuta roho yako, na hawatatoboa. Na kutangazia hawatatoboa. Mamlaka wanayotumia ni mamlaka ya kitoto. Kuna mamlaka anayo Yesu Kristo ya mbinguni na ya duniani, hawatoboi kwa damu ya Yesu. Ndio maana anawaambia Yesu, msiwaogope wale wauao mwili. Kuna watu wanawatisha wanaua mwili. Anasema muogopeni yule auaye mwili na nini? Hiyo ndio mamlaka ya mwisho. Ah! Harabasaka. Iko mamlaka. Tunatumia mamlaka ya wapi na wapi? Na unajua wanafunzi wamejifungia. Akasema hawa waoga hawana kitu. Ngoja nije niwaambie kitu. Akasema mimi nimekuja ndugu zangu, nimepewa mamlaka yote. Mbinguni nilikotoka mimi ni final. Na duniani huku nilikowavamia pia mimi ni final. I like it. Nachotaka mimi ndicho nachopata. Aya, Yesu jamani. Yesu jamani. Yesu jamani. Ndio maana aliwaambia watu, kuna wahuni fulani fulani hapa wananivizia, nimewaruhusu, watanikamata, watanitesa, wataniua, lakini siku ya tatu mimi nitarudi mjini. Nyinyi msije makaburini, tukutane Galilaya. Ngoma kama kawaida. Sijui kama unaelewa hiyo sentence. Jamani, haleluya. Watu wakasema anaongea nini huyu? Hatujawahi kuona mtu akifa, akafa kwa mateso, akazikwa na akarudi mjini. Huwezi kuona kwa mtu wa dunia hii, unaona kwa mtu aliyetoka mbinguni. Jamani, haleluya. Kweli akafa, kweli akazikwa, kweli siku ya tatu mwanaume akarudi kwa town. Wa Kenya wanasema mwanaume akarudi kwa town, mwanaume akarudi mjini. Alafu watu wakaenda makaburini, wakaambiwa na malaika amefufuka kama alivyosema, na nendeni mtamuona kule alikosema mtamuona. Maneno ya Yesu hayawezi kurudi nyuma, akisema amesema. Anayo mamlaka, anao uwezo, anao, na anaweza kufanya chochote juu ya maisha yako. Ninatangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mtu yeyote atachukua maisha yako wewe hapa. Aloge. Aloge. Mshirikina mmoja kaja anauliza hapa jina langu mimi. Anauliza waumini wangu, hivi yule mchungaji wenu anaitwa nani? Wananiuliza mchungaji, mshirikina mmoja anauliza jina lako. Nikasema kampeni yote matatu. Mpeni yote matatu. Umeelewa bwana? Na akitaka jina la kikabila la nyumbani mje mnielezee, nitampa. Alafu atempe na majina yangu aone kama atatoboa. Sijui kama unaelewa. Mnajua nyinyi Wakristo mmejaa tu hofu, mmejaa tu wasiwasi, na wasiwasi wenyewe wa kuharibikiwa, wa kuonewa, wa kuchezewa. Mimi sina hata hiyo hofu hata siku hiyo moja. Hakuna mtu yote anaweza kunichezea mimi akafaulu. Mimi nimezaliwa familia ya Kikristo, sina hilizi, sina chale yoyote, sijui mganga yoyote. Lakini ngoma iko mpaka leo. Wewe wamechanja kila mahali hadi kwenye ulimi. Yaani waganga hawana akili. Anakuchanja na wembe, anakupaka majivu. Yaani mimi ningekuwa sio mchungaji, ningekuwa mganga. Unajua kwa sababu gani? Watu si wanapenda ujinga. Ningekuwa nakuchanja chale lirefu, lichale ni lirefu kutoka shingoni mpaka kwenye makalio. Hiyo ni chale moja.
Kwa sababu mnaambiwa habari za Mungu hamtaki. Yaani mwenyewe ukitoka pale mpaka ukukaa uwezi. Mganga huyo nimekukomoa na nimechukua na hela. Maana watu wanapenda sana ujinga. Watu hawataki mambo ya Mungu marahisi, kumwamini Yesu. Yaani ile kazi ningefanya ile. Komeshi. Chanja kwenye jicho mpaka maji yanamwagika. Na kwa sababu waganga mnawasikiliza uwaga hata mkatai. Utanikatalia? Mnahitaji tukujua uwezo alionao Yesu Kristo huyu mnayemwamini. Yesu hajawahi kushindwa. Yesu hajawahi kusema kitu kikakwama. Yesu hajawahi kusema kitu akakosea. Yesu hajawahi kusema kitu kikashindwa kutokea. Yesu Kristo anayo hiyo mamlaka. Akisema inakuwa. Kwa sababu Yesu Kristo ndio huyo neno la Mungu. Akiamuru kitu kinatokea. Ninaamuru hali ngumu mnazokutana nazo zing'oke maishani mwenu. Ah, sijasikia amina hiyo. Nasema naamuru hali ngumu mnazokutana nazo katika maisha zing'oke kwa jina la Yesu. Na wale wanaowafatafata kila mnachofanya na waamuru wapotee kwa jina la Yesu. Nasema wapotee kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako leo. Natangaza hatima yako leo. Natangaza amani yako leo. Natangaza baraka zako leo. Natangaza neema yako leo. Kwa mamlaka alionayo Yesu Kristo ya mbinguni na ya duniani, hilo jambo litatokea kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Una haja ya kuwa mwoga mwoga, watu wanataka kukulogaloga. Mimi hapa nimelogwa mwanzo mwisho. Ila nipo hapa. Na nipo sana. Mpaka hii majimbo ni inyooshe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na baadaye nitabadilisha jina. Nitakuwa jina la Kikuria, nitakuwa naitwa Church. Kuonyesha mimi wa huku huku mfuga kuku mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una wasiwasi gani? Kama unasali hili kanisa langu, hakuna mtu atakuloga wewe ukafaulu. Eh? Unasali hapa, mtu atakuloga afaulu. Unasali hapa. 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 Eh? Wanakuloga wanafaulu, unasali hapa. Lazima wewe sio mshirika wangu. Ila kama wewe mshirika wangu na mimi ndo baba yako mjini hapa, hakuna mchawi anatoboa. Nakwambia hakuna mchawi anatoboa. Wewe ondoa hofu. Ishi maisha yako. Jamani haleluya. Hapa ni zaidi ya kanisa unasali. Hapa ni zaidi ya church. Pepo waulize, pepo wakitaka kukuchezea wanaangalia unasali wapi? Ah, kwa mchungaji Gilbert. Yule sio mtu mzuri, mwache mshirika wake aende. Wengi wanawasamehe mnapita kwa sababu wanajua babako mtata. Mimi Mkuria. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Imeenda hiyo. Ana mamlaka wapi na wapi? Wapi na wapi? Nyinyi mamlaka zinazowatisha ni za kishetani na washirikina hizo. Achana na mambo haya oga oga. Achana na hiyo. Enjoy maisha yako. Unajua ukiwa na uoga huwezi kuenjoy maisha. Kwa sababu unaogopa kuna kitu kibaya kitatokea. Kuvaa vizuri unaogopa, nikivaa vizuri washirikina hawana akili. Hata ukivaa vizuri tu anaweza kukuchezea. Au eh? Eh? Hata Manywele yako umeyafuga ukayatimua yakanyoka hivi, wanasema hizi nywele ni natural ama za kutengeneza? Anasema hizi natural. Wanaweza kuzichezea zikaanza kukatika tu. Washirikina hawana akili, wanaloga hadi nywele zinaanza kupunyukia huku mbele. Chukua mamlaka bwana wewe. Mwambie jirani yako, chukua mamlaka bwana wewe. Wewe si unasali NCC? Muulize, wewe si unasali NCC? Wewe chukua mamlaka bwana wewe. Mwambie acha woga bwana wewe. Na asikubabaishe mtu bwana wewe. Mimi nitakuloga, mimi nitaenda Sumbawanga, mimi nitaenda Bagamoyo. Aende anapopajua. Afu akafanya anachojua. Alafu arudi hapa. Alafu kukiwa hamna kitu kimetokea, alafu sasa sisi tumfanyie tukio. Jamani, haleluya. Tunamfanyia tukio. Manigeria wao anasema back to sender. Yale aliyoyatuma ndo tumrudishie. Kuna watu wanakutumia vitu vya ovyo ovyo, sema virudi vilikotoka. Sema mtu yoyote anayenitumia vitu ili viniharibie, leo kwa damu ya Yesu na virudisha vilikotoka, na vikafanya yale yale vilivyokuwa vimetumwa kwa jina la Yesu. Anayenitumia balaa, anayenitumia ajali, leo nairudisha ilikotoka na ikafanya yale yale iliyoagizwa kwa jina la Yesu. Kwani hapo umefanya kosa gani? Hamna, si umerudisha vitu vilivyotoka. Maana ya pili ya juu ya yote, jina lake lina nguvu kuliko majina yote. Jina lake lina nguvu kuliko majina yote. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Jina lake lina nguvu kuliko majina yote. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina lile lipitalo kila. Mnajua sentensi ni ya ajabu. Kuna jina linalopita kila jina. Hilo ni jina ambalo alikirimiwa huyu aliyetoka juu. Jina lile lipitalo kila jina. Kwa nini kila jina? Kwa sababu kuna majina mengi. Kansa ni jina, sukari ni jina, HIV ni jina, pressure ni jina. Uongo? Kifafa ni jina, nimonia ni jina. Lakini kuna jina lipitalo kila jina. Manake kila jina limeamuliwa kusubmiti kwa jina lipitalo majina yote. Yaani kansa inaitika kwa jina la Yesu Kristo. Hey! HIV Inaitika kwa jina la Yesu Kristo. Pressure inaitika kwa jina la Yesu Kristo. Yaani jina la Yesu likitajwa, kansa inakauka, sukari inakauka, HIV inakauka, mapepo wanakauka. Jina lipitalo kila jina. Ukitaja jina la Yesu, pepo wanajua unataja nini. Kuzimu wanajua unamtaja nani. Mbinguni wanajua nani anatajwa. Nataka nikuhakikishie hili sio jina la kawaida. Ukisema kwa jina la Yesu, mbingu inasikiliza nani katajwa. Alafu inauliza kwa nini ametajwa. Na kuzimu nao wanachangamka, nani kamtaja? Ndio maana wao wanaishaga kusema mtu yule. Sio tu mtu yule, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtu kutoka juu. Sema amina. Sema amina tena. Jina lipitalo kila nini? Kila jina. Hata mchawi ni jina, hata hirizi ni jina. Uongo? Lakini kuna jina lipitalo kila jina. Na unajua majina haya yana utendaji wake. Jina la Yesu Kristo halina location. Halina location, halina kuripoti kazini ama hujaripoti kazini. Yaani jina la Yesu popote unalitaja na linafanya kazi. Ukiwa bafuni unaoga ukaona vitu havielewi, unalitaja ngoma inakaa sawa. Sijui kama unanielewa. Ukiwa una drive gari kukitokea jambo unatumia jina la Yesu, vitu vinakaa sawa. Jina la Yesu ni jina pekee linalofanya kazi mahali kote, wakati wote, na halizuii na chochote. Jamani, haleluya. Hata kama unaoga unasema kwa jina la Yesu. We pepo, acha kuchungulia watu wanaoga. Kwenu pepo hamna watu. Jamani, kuna jina lipitalo majina. Ndio maana Yesu Kristo aliongea kibabe. Kabla ya kufufuka hakuwa anaongea kwa ubabe. Baada ya kufufuka, katokea mwanaume kwanza kapitia ukutani, mkwala wa kwanza kapitia ukutani, alafu kapiga amani iwe nanyi. Hiyo na mimi nataka nianze kuipiga hivi karibuni, nitakuwa natokea ukutani. Haleluya. Unasali hapa hapa, sio pole pole hapa, nitatokea ukutani nasema Rebeka, amani iwe nawe. Kwa sababu nyinyi hamjazoea ngoma kama hizo, nyinyi mmezoea hodi wenyewe, mchungaji niko mlangoni. Safari hii napita ukutani. Maandiko yananisapoti, napita ukutani. Safari hii nitapita ukutani kwa mtu. Unajua wiki hii haitaisha, nitampitia mtu ukutani. Alafu nasema amani iwe nawe. Alafu nimekuja kuambia nenda kachukue ile kazi, nenda kafanye ile biashara, nenda kachukue kile kiwanja, nenda kanunue ile pikipiki, nenda kaanze kujenga pale. Napita ukutani nakupa maelekezo, nasema nenda kafanye hiki, nenda kachukue hiki. Si kama unanielewa. Hiyo ni biblical bwana, hiyo ni Biblia bwana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Yesu Kristo mambo yake hayo. Unajua kabla ya pale hajatokea mtu ukutani ujue. Alipofufuka chochote anaweza kufanya. Kuta tumefunga milango, muwe na amani. Akawapa maelekezo saa ya kutoka. Akatoka tena ukutani pap. Alafu akaenda zake. Walokole wa siku hizi, walokole ambao wa kizazi hiki hawajawahi kuona nguvu za Mungu, wanasema hizo ni nguvu za nini? Imeandikwa ni nguvu za nani hizo? Mtu mwenye mamlaka yote anafanyaga chochote anachotaka kufanya. Na ndio maana alipotaka kwenda mbinguni aliamua kupaa mbele ya watu, anawapa maelekezo huku anaondoka. Kwa nini? Anafanya anachotaka. Nataka hili kanisa lipae katikati ya makanisa kwa damu ya Bwana. Nataka familia yako ipae katikati ya familia za jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Si unasoma akaanza kupaa kidogo kidogo, huyo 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 huyo, huko anaongea nao, huyo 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 huyo. Yesu huyo.
Na test tu mitambo, na test naweza nikaondoka. Ukristo raha sana. Kuokoka raha sana. Kuwa na Yesu Bwana ni raha sana. Nataka niongee na mtu, utapaa katikati yao kwa damu ya Yesu. Nasema utapaa katikati yao kwa damu ya Yesu. Nasema utapaa katikati yao kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo biashara ipae, hiyo nyumba yako ipae, hawa watoto wako wapae, hayo maisha yako yapae katikati yao kwa damu ya Yesu. Mtu mwenye uwezo wote ana jina lipitalo. Ukuta ni jina. Ukiona jina la Yesu, ukuta unanyenyekea. Tuko pamoja? Hata uchawi una majina. Jambo la tatu, nataka uone jambo la tatu muhimu. Hukumu yote ya wanadamu imewekwa chini ya Yesu Kristo. Ndio maana mimi nawashangaa wanasema, oh, Yesu sio Mungu, Yesu tu ni nabii. Watagundua ni Mungu siku anawahukumu. Hukumu yote ya wanadamu imewekwa chini yake yote. Yesu ndiyo mwenye kuhukumu. Najua neno hukumu unaweza usielewe maana yake kimsingi. Neno hukumu ni maamuzi. Nani anastahili nini, nani hastahili nini, ndio hukumu. Yesu ndio mwenye maamuzi ya wanadamu wote siku ya mwisho. Sio shetani, sio mchawi, sio mapepo. Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 31. Alafu mtu mwingine atafungua Yohana sura ya 5. Mgogo tuondoke. Yohana 5 mstari wa 22 hadi 23. Hawajakupa maiki. Twende. Ndiyo, Matendo 17:31. Neno la Mungu linasema, naam, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo, kwamba atahukumu kweli. Ehe, kwa kumfufua katika wafu. Huyo ni nani? Nauliza huyo nani? Twende Mgogo, Yohana 5. Yohana sura 5 mstari wa 22 hadi 23. Ndiyo. Ndiyo. Neno la Mungu linasemaje?
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Tena Baba Mmesikia maneno hayo. Bali amempa nani?
Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Nini? Ili watu wote wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu Baba.
Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Asiyemheshimu mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Asante. Umeona maneno hayo? Nani ni mhukumu? Mungu. Yesu. Wanadamu wote watahukumiwa na Yesu Kristo. Lazima nimepewa mamlaka. Kama watu hawapatani na Yesu Kristo leo, watapata matatizo siku wakikaa katika kiti cha hukumu. Ndio mhukumu, ndio mwamuzi. Ndio maana Yesu Kristo akiamua kukuponya, anakuponya.
Yesu Kristo akiamua kukuinua, anakuinua. Wanadamu wanapinga, anakuinua. Wanaunga mkono, anakuinua. Wanaelewa, anakuinua. Hawaelewi, anakuinua. Wanasema ustahili hizo baraka, anakuinua. Ndio mwamuzi wa mwisho. Wanaona haufanani hizo baraka, yeye ameamua kukupa, amekupa tu. Mwamuzi wa mwisho ataamua ibada hii leo. Nasema ataamua ibada hii leo. Wale wanaoshindana na wewe ameshaamua hawatafaulu. Nasema hawatafaulu. Wale wanaokutakia mabaya hayatatokea. Nasema hayo mabaya wanaokutakia hayatatokea. Nne, Yesu Kristo akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga, na akifunga mlango hakuna awezaye kufungua. Akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga, na akifunga mlango hakuna awezaye kuufungua. Unaona maneno haya? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Hiyo ndio mamlaka. Ndio maana hapa kumefungwa, hakuna mtu yeyote atafanya kitu kiendelee. Hapa washirikina wamepafunga, hapa washirikina hawataki mtu afanye biashara hapa. Hapo ndo pakufanyia mlokole biashara sasa.
Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, kufungua wala hapana afungaye,
Ndiyo. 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 Yeye mwenye kufunga, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Tuseme wote, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Alafu
naye afunga wala hapana afunguaye.
naye afunga wala hapana afunguaye. Tuseme naye afunga wala hapana afunguaye. Sasa mimi nimesimama hapa kutumia huyo mamlaka ya yule Bwana Mwokozi wangu Yesu Kristo. Magonjwa ya mlipuko yatakayoikumba hii dunia hayatakupata wewe. Hautapoteza watoto wako na majanga ya mlipuko kwa damu ya Yesu. Nasema hila zozote za wanadamu hazitachukua maisha yako wala ya watoto wako. Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo. Yaani ninayafunga mabaya yote kwa jina la Yesu, hayatakupata wewe. Ninafunga hila zote, hazitakupata wewe. Ninafunga mabaya yote, hayatakupata wewe. Na hakuna afunguaye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbona ya mamlaka? Akifungua hakuna anayeweza kufunga. Baraka zifunguliwe kwako, ushindi ufunguliwe kwako, maisha mapya yafunguliwe kwako, connection ifunguliwe kwako. Nasema kibali kifunguliwe kwako. Nasema hatima iliyo njema iachiliwe kwako, na hakuna mtu yeyote anaweza kufunga kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Mbona hiyo mamlaka? Pepo hawezi kufunga kitu Mungu kafungua. Mchawi hawezi kufunga kitu Mungu kafungua. Wamezoea washirikina kukufunga. Wamezoea washirikina kufunga vitu vyako. Wanawafunga watoto wako. Watoto unawatumaini ndio wanawafunga, wanakuwa watoto wenyewe tena mizigo.
Kumbe washirikina wamewachezea. Ghafla wanaanza tabia mbaya, ghafla wanaanza mambo ya ajabu. Hao watoto wafunguliwe hapa leo. Nasema wafunguliwe hapa leo. Nasema watoto hao wafunguke na wafunguke na wawe huru kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nasikia upako fulani fulani hapa. Nasikia upako fulani fulani unanijia, upako unanijia, nataka kukaza kamba, upako unanijia. Kuna vitu inabidi hapa nivifungue kwa jina la Yesu. Unanipa kibali? Unanipa kibali? Kuna vitu hapa nataka nivifungue. Wachawi waliozoea kukuchezea leo nimewafunga na wakome. Nasema nimewafunga leo na wakome kwa jina la Yesu. Hawatapata nafasi tena ya kukufikia wala kufikia maisha yako. Wamefungwa leo kwa jina la Yesu. Wale wanaoshindana na wewe kwa ajili ya ubaya nimewafunga, hawatafaulu kwa jina la Yesu. Nasema hawatafaulu kwa jina la Yesu. Na vifungo vyote vya giza ninaviondoa, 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 ninaviondoa. Vya kiuchumi naondoa, vya kiroho naondoa, vya kimaendeleo naondoa, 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 naondoa kwa damu ya Yesu. Ile mipaka waliokucholea wachawi inaondoka leo. Waliocholea ukoo wenu inaondoka leo. Walioichora kwenye mitaa yenu inaondoka leo. Nasema naondoa hiyo mipaka, naondoa huo mpaka, naondoa hiyo mipaka, naondoa hiyo hasara, naondoa huo uteja, naondoa hayo mateso, naondoa huo usumbufu, naondoa kwa jina la Yesu. Na hakuna mtu anaweza kurudisha. Huwezi kusali hapo ukawa mateka wa pepo. Haiwezekani. Hiyo vita ya muda mrefu, hiyo vita hiyo, naongea na mtu hapa, hiyo vita hiyo ya muda mrefu haikufanyi ukakaa ukapumua. Hiyo vita hiyo leo hii, hiyo vita inasimama leo hii, hiyo vita inaondoka maishani mwako leo hii, hiyo vita inatupwa nje ya maisha yako. Nasema hiyo vita inasimama, hiyo vita inaondoka na inatupwa nje ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amina kubwa. Tutaelewana tu. Sema ninafungua kila mahali waliponifunga bila mimi kujua. Mashemasi huyo achane naye, wala hamna tatizo lolote hapa. Wala hamna tatizo lolote. Nyinyi mashemasi endeleeni na maisha yenu. Hapa mimi niko full package, niko na watu wangu kutoka mbinguni. Kwa hiyo hamna mtu atanizingua kitu hapa. Hapa leo mimi nipo sawa leo. Niko na watu wangu wa mbinguni hapa. Sema wewe unayenifunga na kuchezea maisha yangu bila mimi kujua, leo kwa jina la Yesu najifungua vifungo hivyo na hautanifunga tena. Piga kelele, sema funguka vifungo. Tena funguka we. Sema we funguka we. We funguka we. Na hakuna kunifunga tena, funguka we. Kwa jina la Yesu. Sema nayafungua maisha yangu. Sema naifungua hatima yangu. Hakuna tena mtu ataichezea. Kwa damu ya Yesu. Sema naufungua uwezo wangu wa kufanya vitu vitokee, na hakuna mtu ataufunga kwa damu ya Yesu.
Sema nafungua. Na mambo yangu nayafungua. Sema yafunguke. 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 Hiyo ndio mamlaka tuliyopewa. Kawa anatuletea letea mambo yao ya ajabu ajabu. Yesu Kristo ni yeye ndiye anayehusika na kufufua watu. Ndiye anahusika na kufufua watu. Yesu Kristo, mtu akisema unajua siku ya mwisho tutafufuka, awe anajua anaongelea Yesu. Yesu ndiyo huo ufufuo. Yohana 11:25. Nataka mimi nimalize hapa nifanye jambo hapa. Yohana 11:25.
Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yes.
Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Hemrudia maneno mazuri.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Mariamu,
mimi ndimi huo ufufuo
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima. Yeye aniaminiaye mimi,
Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa
ajapokufa atakuwa anaishi.
Soma mstari wa juu. Soma 24 ili uelewe majibu yalitokana na nini.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha huyo, Tia break. Soma mstari wa 23.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha akamwambiaje? Martha akajifanya kupeleka mbele topiki kwamba najua atafufuka Lazaro, lakini atafufuka siku ya mwisho. Maana yake anamwambia Yesu hawezi kufufuka leo. Unaongea na Yesu maneno eti hayo. Eti Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka leo. Martha anasema najua atafufuka ila siku ya nini? Yesu akasema kuna kitu hapa hujakielewa. Maana watu wanajifanyaga sisi dini yetu tutafufuka. Nani atawafufua na hamna Yesu? Yaani ukifa huna Yesu umeenda mazima. Lakini kama unaye Yesu, ufufuo ni topic. Ufufuo ni agenda. Ufufuo ni uhakika. Nataka nikwambie kama unaye Yesu, ufufuo ni hakika. Ufufuo ni agenda. Ufufuo ni topic. Nataka nikwambie leo ya kwamba kama kuna jambo lolote limekufa, ufufuo ni topic. Ufufuo ni somo. Ufufuo ni agenda. Yesu anafufua hilo jambo lako leo. Yesu ana uwezo wa kufufua jambo lako leo. Yale yote yaliyokufa maishani mwenu yafufuliwe leo, kwa sababu Yesu ana huo uwezo. Afufue furaha yako, afufue kibali chako, afufue heshima yako, afufue mamlaka yako, afufue uwezo wako, afufue mafanikio yako, afufue biashara yako. Yesu Kristo afufue leo. Martha atafufuka siku ya mwisho. Sema we, acha kupoteza somo leo. Alafu usifikirie ufufuo ni tukio, ufufuo ni jina. Jina la mtu. Kamwambia mimi ndio huo. Hey, watu hawajui kama Yesu anaitwaga ufufuo. Mimi ndio huo ufufuo. Alafu aishi pale, anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Unaweza ukapata ufufuo na bado ukawa hauna uzima, lakini Yesu ana ufufuo na anao uzima. Kuna vitu ninaamuru vifufuke na viwe vizima. Karabasaka, ninaamuru wafufuke na wawe wazima. Hiyo biashara ifufuke na iwe na uhai. Nasema hiyo ndoa ifufuke na iwe na uhai. Nasema hayo masomo na yafufuke na yawe na uhai. Nasema hicho kibali kifufuke.
Kifufuke na kiwe na uhai. Nasema hizo hatua zifufuke na ziwe na uhai. Nasema huo mwili ufufuke na uwe na uhai. Nasema hicho kibali kifufuke na kiwe na uhai. Nasema hiyo hatima ifufuke na iwe na uhai. Nasema hayo maisha yafufuke na yawe na uhai. Wakristo, huwezi kumuua Mkristo mazima. Kumbe Mkristo anaweza kufufuka. Mauti ilimchukua Lazaro, ikiwa inamzuia Lazaro asiende kwenye appointment ambayo ilikuwepo katika sura inayofuata. Mauti ikamchukua. Yesu akaja akamfufua Lazaro. Na Lazaro ukisoma sura zinazofuata akahudhuria appointment iliyokuwepo mbele yake. Kuna mauti zinajitokeza kwenye maisha ya watu kuzuia baraka iliyoko mbele yako. Na mimi nataka nikwambie, hautakufa mpaka baraka yako itimie. Nakwambia hautakufa mpaka baraka yako itimie. Hautakufa mpaka baraka yako itimie. Na ninatangaza hakuna mtu atachukua maisha yako kuzuia appointment yako na Mungu kwa jina la Yesu. Hawataweza Bwana, hawatafaulu Bwana, hawatatoboa Bwana. Watashindana lakini hawatashinda. Watafanya wanachoweza lakini hawatashinda. Nataka nikutangazie ya kwamba imeandikwa utafufuka. Imeandikwa utakuwepo kwenye tukio la baraka. Hautakufa hadi nyumba yako umeingia na umeikaa. Hautakufa mpaka watoto wako wameolewa na umeona wajukuu. Hautakufa mpaka umeona mali za wajukuu zako na baraka zako. Hautakufa mpaka umepea karabosa. Nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha. Naongea na mtu mmoja amekuwa na vita kila anachofanya. Hiyo vita imefika mwisho na inafufuka ushindi ndani yake kwa damu ya Yesu. Naongea na mtu mmoja ambaye anapitana na mambo magumu, ninatangaza hayo mambo yamefika mwisho. Unafufuka upande wa pili kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi, kwa baraka, kwa heshima, kwa uhuru, kwa kujiachia, kwa kicheko, kwa shangwe. Mtu mmoja anafufuka kwa damu ya Yesu. Karabosa kaba. Nguvu ya ufufuo ni halisi. Ufufuo ni Yesu Bwana, na uzima ni Yesu. Wanataka kuchukua afya yako, kila siku wanakuwa wanakuchezea chezea. Nakwambia ufufuo ni Yesu na uzima ni Yesu. Yesu ndiyo ule ufufuo na Yesu ndiyo yule uzima. Tawala katika Yesu Kristo, tawala katika uzima. Nasema tawala katika uzima. Nasema tawala katika uzima. Nasema tawala katika uzima. Kuna vitu vizuri mmeviacha kwa sababu shetani aliviua. Katika hii ibada leo vinafufuliwa kwa damu ya Yesu. Vile vitu ulivyoviacha vinafufuliwa kwa damu ya Yesu. Vile vitu ulivyoviacha vinafufuliwa kwa damu ya Yesu. Nasema vinafufuliwa kwa damu ya Yesu. Ile uwezo wako wa kutafuta fedha unafufuka, uwezo wako wa kupendwa unafufuka, uwezo wako wa kusapotiwa unafufuka, uwezo wako wa maono unafufuka, uwezo wako wa kuchukua hatua unafufuka, uwezo wako wa ujasiri unafufuka. Ninaamua kufufua kila kinachotakiwa kufufuliwa. Kila kilichouawa kifufuke, kifufuke, kifufuke. Nasema kifufuke, kifufuke, kifufuke. Nasema wewe fufuka, we afya fufuka, we baraka fufuka, we ushindi fufuka, we kibali fufuka, we hatima fufuka, we afya fufuka. Nasema fufuka. Yesu ndio huo ufufuo. Tutahakikisha tunamkomoa, tutakomoa vitu vyake. Huwezi kukomoa mlokole, huwezi kumkomoa mlokole. Ukiua biashara anaofanya mlokole, Yesu Kristo ataifufua na kuifanya kubwa zaidi.
Unaamini hiyo? Yeye ndiye aliyekuja kutoka wapi? Juu. Na mwenye uwezo juu ya nini? Ya yote. Yesu ndiyo huo ufufuo. Kuna watu wamekata tamaa ya maisha eti kutokana na magumu wanayopitia, eti kakata tamaa ya maisha. Una maana gani? Ugumu unaopitia ndio unaandaa utamu na raha ya mafanikio yatakayokuja. Unajua ugumu unaopitia ndio unaandaa ushuhuda wa uzuri wa ushindi utakaokuja. Au mnasemaje? Kitu kikipigania sana ukikipata ndio unasikia raha sana. Alisemaga Yesu Kristo katika Zaburi, walinisukuma sana lakini sikuanguka. Hakuna kukata tamaa. Wakristo hawakati tamaa. Kukata tamaa sio sehemu ya Mkristo. Ni ya watu huko mtaani huko. Lakini sio Wakristo. Tuko pamoja? Naongea na mtu hapa. Tuko pamoja na wewe? Unanielewa? Mambo ya kukatakata tamaa sio ya mambo ya mtu aliyeokoka. Unakata tamaa kwa sababu gani? Mimi nimefika mwisho. Mwisho unapajua wewe? Pana rangi gani mwisho? Maneno ya mapepo. Pepo ndo anapenda hizo kauli. Umefika mwisho. Hauna unachoweza kufanya. Wewe hutaki kutumia lugha ya mapepo kwa maisha yako. Eti pepo anasema umefika mwisho. Hapa ndo mwisho wako. Pepo. Na hata walokole mnasikia wengine walokole wengine wameambiwa na mapepo mpaka maneno yamewakolea. Ndio naye anasema yani nimefika mwisho kabisa. Yani mwisho. Yani usiwe karibu na mimi nitakukaba. Mwisho ndio nini? Mwisho unapajua wewe? Haijaisha hadi imeisha. Haijaisha mpaka Yesu kasema imeisha. Kama Yesu hajasema imeisha, wewe unaanzaje kusema imeisha? Umekuwa nabii, nabii wa mauti. Kata kata tamaa tu. Kata kata tamaa tu. Nyinyi mmekuwa watoto wa taulo nyinyi. Watoto wa taulo wanaitwa nepio. Yaani watoto wanaovaa nepi. Taulo sasa. Unajua watoto waliovaa nepi na watoto wanaovaa makaratasi wa siku hizi ni tofauti. Si ndio? Kwanza mtoto zamani eti amezaliwa, eti ameogeshwa, eti anafutwa na taulo. Nani? Hiyo miaka ya 80 kuja miaka ya 90, taulo kwanza ndo nini? Unaogeshwa tu, unaning'inizwa hivi juu mpaka unakauka, unatiwa mgongoni. Acha kusumbua watu hapa. Nyinyi watoto wenyu wa siku hizi hao ndio kidogo taulo, huku unamwimbia oh baby. Oh. Kule mama kwanza kakasirika, moshi umemsumbua, anapika makande na yajaiva. Loweka pale katika maji. Tikisa hivi. Tia mgongoni, tia kanga. Anaendelea kuchochea. Kuna kumwimbia mtu hapa. Huyo watu vijana siku hizi soft hearted. Yaani watu wako tu nyonde nyonde tu. Anasemaga askofu wangu wanataka kula samaki wa makange. Anasema watoto wa siku hizi wanataka samaki wa makange. Ukimwambia dagaa mchele ni mboga na unaweka na nazi, anasema hatuwezi kula hiyo madudu. Anataka samaki wa makange. Ndio hata Wakristo wa siku hizi mnataka samaki wa makange.
Dagaa mchele mwanangu inapigwa wiki nzima hiyo. Ugali huu akiruka mbwa anavunjika miguu. Na unajua kubalance dagaa mchele wa 2000, ugali huo unakula ugali unaisha na dagaa mchele anabaki, utamrudia baadaye. Fanya masiala na maisha haya. Tunataka kutengeneza watu wanaomjua Mungu ambao hawababaishwi na hali wanazozipitia. Biblia inaeleza utapitia mabaya, hautakaa kwenye mabaya, utapita. Hiyo ni njia ya kupita kwenda kwenye utukufu. Utapitia njaa, utapitia maumivu, utapitia kukataliwa, utapitia kudharauliwa. Kabla haujaheshimika lazima upitie kukataliwa. Kabla hujakubaliwa lazima upitie kukataliwa. Ili ukiheshimika, umeheshimika mazima. Si mtu ananielewa? Maana kuna watu wanajihurumia, yani Mungu, Mungu mimi mbona napitia haya? Mungu, Mungu, Mungu mimi unajua siwezi hata kuomba. Kabla hujajua hata kuomba, Mungu alikuwa anakulinda. Maombi yako yana maana gani? Kaa pembeni. Si tunaelewana? Eh? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Walokole mpo? Mnanielewa? Mnataka samaki wa makange? Eh? Pigwa dagaa mchele. Mimi siwezagi dagaa mchele. Umeshiba. Njaa ikikupiga utasogea, utakuja kuuliza kwani wale dagaa ndo wako wapi ni wajaribu? Sio uwajaribu ule. Twendeni tupambane maisha haya. Tunamwamini Mungu na tunapambana. Hatukati tamaa wala hatuogopi. Haturudi nyuma wala hatuchoki. Watu wanasema vibaya, watasema baadaye watanyamaza. Watu hawatuelewi, baadaye watatuelewa. Watu hawatuungi mkono, baadaye wataunga mkono. Kwa sababu mimi niko na Bwana, ninaamini uwezo wa Bwana na najua nitashinda bila shaka. Kuna mtu anapata kitu hapo? Eh? Kama kuna mtu kapata kitu hapo, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Kwa sababu pointi yangu ya sita, yeye ni Alfa na Omega. Ufunuo 1:8. Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo 1:8.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, mimi ni Alfa na Omega,
Naam. Mimi ni Alfa. Alafu that's correct.
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako.
Napenda maneno haya. Rudia tena hayo maneno ya mwisho mazuri mazuri. Asema Bwana Mungu,
Asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Alfa na Omega, wa kwanza. Mungu aliiambia bahari ishia pale, ardhi ianzie hapo kwenda hivi. Umewahi kusikia bahari imevuka mpaka? Ha? Inakujaga ukienda baharini ama ukitumia njia za baharini, kuna mawimbi yanakuja ya kutisha. Ukiwa uko katikati ya bahari, kuna mawimbi ya kutisha ya blue. Yaani ni wimbi kweli kweli. Unawaza ili wimbi likifika kule mwisho si litapitiliza? Subutu. Kadri linavyoenda mwisho linakumbuka nilishakatazwa kuvuka. Linakuja linaishia ufukweni. Nasema mambo yangu nimeyaacha, hapa ndo mwisho. Mungu alisema hapo ni mwisho. Bahari ishia hapa, ardhi ianzie hapa. Umewahi kuona pale bahari mfu Na bahari ya maji hai zinapokutana. Wangapi mmewahi kuona huo mpaka? Uko kwenye simu yako? Yaani kuna mpaka. Bahari mfu na bahari yenye uhai, kuna mpaka katika maji. Hakuna anayevuka kwenda kwa mwenzake majini. Angalia kwenye simu yako baada ya ibada, hautaamini unachokiona. Kwa nini huyu haendi huku na huyu haendi huku? Mpaka umechorwa. Umechorwa na Alfa. Akaweka mbingu na ardhi. Umewahi kuona kuna nguzo mbinguni imeshikilia mbingu isije ikatuangukia? Umewahi kuona? Subutu. Kila mtu kashika adabu yake. We ardhi hapo na we mbingu tulia kule. Watu wafanye shughuli zao. Weka kanisa kadogo tu hapa, hesabu manguzo. Kuna manguzo kama yote. Wewe unafikiri mawingu ama hizo mbingu Mungu angesimamisha na nguzo, zingekuwa nguzo kubwa kiasi gani? Katembelee lile daraja pale la Magufuli alojenga la baharini lile. Kaangalie manguzo pale. Kaangalie walivyounga manyaya pale. Yaani kuvuka tu kipande. Si ndio? Wangapi mmepita lile daraja la Kigamboni? Umeona ule ujenzi? Wanadamu wanavyohangaika. Alafu Mungu anasema kuwe na space, kuwe na mbingu, kuwe na ardhi. Alafu katika ardhi kuwe na bahari, kuwe na ardhi. Kwisha. Hakuna mtu analeta jambo jipya. Mbingu imetulia kama ardhi ilivyotulia. Bahari imetulia, hakuna anayevuka. Jamani, haleluya. Huyo ndio Alfa na Omega. Akichora amechora. Mimi ndio maana napenda kumtumikia Mungu. Mimi ndio maana napenda kumfuata Mungu. Kwa sababu mimi napenda mambo kama hayo. Napenda mtu ambaye akitoa amri kila mtu anashika adabu yake. Huyo ni Mungu. Huyo ni Yesu Kristo. Aliyoko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi. Kuna mtu ananibabaisha mimi. Na mambo ya kiroho roho ya kijinga kijinga ananibabaisha mimi. Ninaye Yesu Bwana. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyoko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.